Kwa hiyo utanipiga?
Unaniweza?
Utanipiga?
Ndio nauliza unaniweza? Vua t-shirt, vua shati.
Huyu jamaa. Kumbe unijui vizuri.
Eh bwana, mwache. Mwache, mwache,
Ah,
Subiri kwanza, subiri kwanza.
mwache. Ona mwache.
Subiri kwanza.
Eh bwana.
Unafikiri labda mimi wa mchezo mimi?
Eh bwana, no, acha, acha bosi.
Subiri kwanza. Mwache avue, mwache avue.
Mkubwa. Acha, acha, acha.
Mwache avue.
Huyu jamaa anataka kuniona
No,
Vua,
mtoto nini?
we unaweza, unaweza.
vua sasa. Vua.
Eh? We unaweza.
Mimi kuvua. Mimi kuvua naweza.
Anakuvulia sasa. Akupe unataka
Wewe. Nikupe laana.
Wewe vua sasa kwa sababu yeye anajifanya ananiweza.
akupe laana.
Unataka kuona?
Wewe akupe laana.
Sasa anajifanya ananiweza.
Unataka akupe laana.
Nakuuliza unataka kuona?
Hata mimi mwenyewe kuigiza naweza. Vua sasa.
Babu nini? Kuja kuniona eh?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
E bana, kama kawa kama dawa kama kawaida, mimi nazungumza hapa, naitwa Dan Official. Nyuma kamera yupo Maston Creator. E bana, nipo location na tunataka tuweze kuzungumza na Damasi na kuhusiana na movie yao ambao wanaiandaa, wanaipika, ipo jikoni kwa siku ya leo, na tumeweza kuzungumza na Mama Zuu, amesema kwamba ambaye ana title ya movie yao anaitwa huyu unayemuona hapa ni Pastor, au kama leo amecheza kama nani mimi sijui. Na upande mwingine huku tupo na mwalimu mwenyewe wa suruali kubwa kama unavyoiona bwanga ili hapa la kutosha, na suti kama yenyewe kama imeshonewa wapi mimi sijui, lakini tunataka tuweze kuzungumza ili kuweza kujua wanatuandalia kitu gani na hivi soon tutakipokeaje sisi kama watazamaji, na sisi kama Sadi TV tunakuletea kitu ambacho utakipokea na utakiangalia hapa hapa. E bana, let's go. Naanza na mindevu kwanza. E bana, shikamoo.
Marhaba.
Sio marabama
Araba mani akina Ichiba hiyo bana.
ni ya kwake, sio wewe.
Yes. Ah, sio mimi.
Sawa. Na ningetaka kwanza niweze kujua jina lako na kitu gani ambacho unakiandaa kwa siku ya leo.
Unaitwa nani vile?
Jina lako.
Dani.
Jina lako Damasi.
Ah, Damasi. Yes.
Kwa hiyo unataka uweze kuzungumza jina lako ukaligeuza likawa la kwangu.
Kidogo mama vimefanana hivi.
Kama vimefanana. Damasi bana ni mtu gani na ni mtu wangapi kwenye familia?
Mimi kwanza nimezaliwa pekee.
Umezaliwa peke yako.
Yes. Na kama nimezaliwa peke yangu, sina mdogo wala sina mkubwa, sina dada, sina yeyote yule. Ni mimi kama mimi. Yes, nimejivunia kuwa hivyo kwanza kwa upande wangu. Yeah.
Na kitu gani ambacho labda tunaweza tukakitarajia kukiona kwako baada ya wewe kwenye utunzaji wako, labda unaweza ukacheza movie ambayo labda inaweza ikawa ni maisha yako, labda
Kwanza kwenye story zangu nimeshagawahi kuitumia nani story ya nani ya maisha yangu.
ushawahi kucheza, inaitwaje?
Yes, nimeshagawahi. Story ya maisha yangu nimecheza la kufa kama mmefuatilia, nimeenda kuichezea nani Kigoma na Kifaru Mabulo. Yeah, ile ni story ya maisha yangu.
Story yako kabisa.
Yes. Yaani ukifuatilia unajua Damasi ni mtu wa design gani. Okay.
Na kwa nini mara nyingi ukiandaa kitu lazima ushirikiane na Echiba pamoja na Mama Zuu?
Kwa upande wangu kwanza naweza nikasema mtu wa kwanza ambaye alinipokea kwenye sanaa alikuwa ni Ichiba pamoja na Gatuso. Ila kulingana na bidii zangu za kazi akawa amenitafuta Kifaru. Kwa kweli nilivyoona malezi ya Kifaru kidogo iko poa.
Au hela ipo?
Ah, sio hela, nasema malezi yako poa. Yes.
Ya, na tutarajie kitu gani ambacho labda unaweza unakiandaa kwa siku ya leo kwanza, kinaitwaje na watu watakipokeaje? Maana kuna movie ambayo ipo mezani ambayo ni akina Gatuso pamoja na Jackson ambayo inaitwa Malongwe. Sasa wewe unakuja na kitu gani ambacho kitakuja kupindua hiyo meza?
So sijasema tu kwamba nimekifanya hicho kwa kupindua ambavyo vimekutaniwa. Ni matarajio ya watu jinsi watakipokea kwanza. Maana nilifanya jeneza nikapokelewa vizuri. Nimefanya la kufa imepokelewa vizuri. Na kwa hivi leo nimekuja na kitu kiko jikoni, siwezi nikawahi kutoa nani title ya movie.
Kwa hiyo title huwezi kuitoa.
Ah, siwezi nikaitoa.
Bana, amesema kwamba title hawezi kuitoa na hapa tupo na watu watatu. Labda tuweze kuzungumza na wengine kwanza alafu tutamrudia tena. Bana, habari yako?
Nzuri.
Sisi nikuamkie.
Sio mimi ni mtu mzima.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, au jambo.
Jambo. Wewe kwenye movie umecheza kama nani?
Asante sana. Mimi ni mwalimu, wananiita sana mwalimu Machofu. Machofu, mechi machofu. Ukisikia tu mechi machofu, ukiona makoti haya ndo mimi.
Kwa hiyo hayo masofu huwa unaweka kwenye mifuko hii au?
Si ajabu mtoto kanipiga chabu akaniona makalio hivyo akaanza niita machofu.
Kwa hiyo yale machofu.
Alikuwa anaangalia.
Tuangalie kwanza, maana na mimi labda nataka niweze kuyaona.
Ah, we acha hivyo, shika adabu zako wewe.
Nashika adabu yangu. Na siwezi kushika adabu yangu kwa sababu adabu yangu ninayo.
Sawa sawa, haina.
Sawa, basi turudi hapo hapo. Wewe kama mwalimu na umecheza kitu kimoja hivi, kuna mtoto ambaye aliweza kukuangalia afu akawa ameanza kutoa siri zako nje. Wewe kwako unajisikiaje?
Rudilia kwanza sikie.
Yaani kuna kitu ambacho uliweza kukicheza baada ya mtoto ambaye alikuwa ni sijui niseme ni shangingi aiza mtapakazaji wa maneno aiza taarifa, akawa amekuona baadaye akaanza kutoa taarifa zako. Hivi kwenye movie unajisikiaje? Maisha ya movie kwanza.
Kwenye movie mimi naichukulia poa kwa sababu ni maisha ya movie. Yeah, yale sio maisha halali.
Ndio.
Maisha ya movie tu yanapita hivyo naenda hivyo. Kawaida kabisa.
Na huyu ambaye yupo mbele yako hapo ndo mke wako aiza vipi?
Yaani hapo kwenye movie ni mke wangu.
Ni mke wako.
Ah.
Basi tunataka tuweze kuona malavidavi ambayo ataweza kusababisha tujue kabisa huyu ni mke wako.
Huyu hapa.
Wewe. Wewe. Chombo cha bosi hicho.
Chombo cha bosi.
Yes.
Kwa hiyo ni chombo chako.
Nasema chombo cha bosi.
Chombo cha bosi.
Umeshasikia. Umeshasikia, yani hapo hakuna comment, hakuna.
Hakuna comment.
Naacha. Nilikuwa nataka nimtwange busu lakini chombo cha bosi.
Chombo cha bosi. Kwa hiyo chombo cha bosi ndo akigusu.
Unaweza lakini
Si nyinyi ni waigizaji lakini.
tuseme kwanza vunja hiki hapa, vunja kwanza, vunja.
Basi sawa. Mimi naweza nikakivunja hiki.
Vunja.
Basi tubeti.
Si uvunje. Vunja.
Tubeti.
Mimi nitabeti kunini sasa?
Tubeti ili nipate faida na wewe tukubaliane tu, tukubaliane.
Hakuna cha kubeti, hamna. Wewe vunja tu. Ionekane kuwa wewe, tufanye hivi sasa.
Oya.
Inaonekana kuwa wewe una hasira, avunja.
Hivi hivyo
Machofu, pige busu jamaa.
Ni Huyu hapa.
Twanga. Twanga busu.
anipige mimi au binti?
Sio wewe baba.
Mpige busu. Mpige busu kule.
Huyu hapa.
Maisha bana ya location ndo haya hapa. Tunataka tuweze kuyaona bana. Tunacheza movie. Stand by. Wewe ni mtu wako huyo hapo, mpenzi wako. Ndio umekutana naye kwenye miti. Stand by.
Unajua mimi
In mood akutongoze kwenye movie.
kuna vitu vingine ambavyo nasikiaga aibu mimi.
Si ndio hivyo nataka akutongoze sasa. Dada unaweza kumtongoza?
Yes.
Basi naomba uweze kumtongoza. Action.
Bila aibu wewe.
Wewe utaweza? Wewe siuache wewe naye. Utanitongoza vya kweli hapa kazi yako.
Wewe mtwange busu tu basi.
Mimi nakwambia unaweza unitwange busu wewe.
Unaweza kutongozana.
Nikutange busu.
Wewe nitwange busu.
Nasikia aibu.
Unamsikia aibu? Mimi nataka uweze kumtongoza.
Nimtongoze?
Action.
Utakuwa mwanamke gani mwenye mapenzi kutongoza? Nitongoze. Tongoza mimi.
Sitaki sana kutongoza na kujaga hivi.
Umerasti uko wapi?
Tongoza amesema chofu wewe nitongoze.
Kaka. Wewe tamati wako ali.
Bana, maisha ya location bana ni mazuri, lakini nimeona ameshindwa. Nimempa basi tunaweka dau. Nimekuwekea 1000 hapa uweze kumtongoza.
1000. 1000 ipo nipime nianze mimi nimtongoze.
Sio wewe umtongoze, yeye ndo akutongoze. Mtongoze. Ila akukubalie, umshawishi ili kabisa aingie kwenye kukubalia.
Haya.
Wewe akupe kwanza hiyo buku, akupe. Sio hivyo.
Mida naenda.
Akupe.
Na hapa sisi tunatongoza wapi baba? Wewe pambana baba.
Akupe kwanza.
Hapana.
Ndio hivyo sasa mnachukua
Tongoze nini?
Nione huyu kisa.
muda mwingi. Kwa hiyo unataka mtongozane.
Oya, sasa nikwambie.
No, unaona kisa anavyoregeza macho sasa.
Kumbuka, sasa nikwambie. Oya, kumbuka huyu ni mke wa bosi, sawa?
Anaanza kuregeza macho. Sasa si ndo hapo sasa.
Nimeshakwambia toka zamani, hakuna vya kutongozana wala nini. Baba, wewe unataka nini na watu? Eh?
Unataka
Kwani ni vibaya?
Sasa unataka nini na watu?
Kwani ni vibaya?
Vya kutongozana hapa?
nifukuzwe kazi mimi nionekane natoka na mke wa bosi?
Mbona umekuja juu sasa?
Hapana. Sasa
Umekuja juu.
No, no, sio sawa, sio sawa.
ndio nimekuja juu. Maana sasa unakuwa unasisitiza kwa nguvu.
Kwanza buku yenyewe hatuioni.
Umemlipa? Wewe umemlipa.
Kwa hiyo unaniweza.
Kwa hiyo utanipiga.
Unaniweza?
Utanipiga.
Ndio nauliza unaniweza? Vua t-shirt, vua shati.
Huyu jamaa. Kumbe unijui vizuri.
Bwana mwache. Mwache, mwache, mwache.
Acha nini?
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ona mwache.
Subiri kwanza.
Bwana.
Unafikiri labda mimi wa mchezo mimi?
Bwana. No, no, acha, acha bosi.
Subiri kwanza. Mwache avue, mwache avue.
Mkubwa. Acha, acha, acha.
Mwache avue.
Huyu jamaa anataka kuniona
No.
Vua,
mtoto nini?
Wewe unaweza, unaweza.
vua sasa. Vua.
Wewe unaweza.
Mimi kuvua. Mimi kuvua naweza.
Anakuvulia sasa. Akupe unataka.
Wewe.
Nikupe laana.
Wewe vua sasa kwa sababu Yeye anajifanya ananiweza.
Akupe laana.
Unataka kuona?
Wewe akupe laana. Unataka akupe laana.
Hata mimi mwenyewe kuigiza naweza. Vua sasa.
Babu nini? Uje kuniona eh?
Vua.
Mbavu wewe. Tu tuna laana wewe. Laana
Mwenzako anakimbia.
Bwana, ngoja nimalize kusema hivi hapa, tupo location bana, na hapa ni changamoto tu ambazo huwa zinapita eh. Tunawachangamsha changamsha kwa sababu hawa ni waigizaji na wanatakiwa waweze kunyonyesha kitu ambacho kina uhalisia ndani yake. Na hapa tumeperform kidogo tu kutaka kuonyesha kwamba na wenyewe ni waigizaji wanaweza. Bana, tutarajie labda movie yako itatoka lini?
Jumamosi.
Jumamosi.
Yes. Yaani kama na saa 6 hivi najua.
Saa 6.
Yeah.
Basi ongea na watazamaji ambao ni watu wa Sadi TV pamoja na mashabiki zako ambao wanaweza kuwa tayari kukupokea kwa siku ya Jumamosi.
Yeah, kwanza kitu bwana.
Hivyo hivyo.
Kateni kidogo bwana.
Hivyo hivyo ni mwigizaji huyo hapo, kwa hiyo utundu unakuwa ni mwingi.
Sio utundu mwingi. Kitu kimoja tutasema kwanza tunawashukuru maana wanatupokea nani kazi zetu wanazipokea vizuri.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.